Leo tumeitembelea benki ya CRDB. Hii ni moja kati ya benki kubwa inayohudumia Watanzania wengi, na hapa tuko na meneja mikopo wa nyumba Richard Mkakala, anatuelezea historia ya benki hii katika utoaji wa mikopo ya nyumba na uhusiano wa CRDB Bank pamoja na TMRC.
Historia ya benki yetu katika utoaji wa mikopo ya nyumba ilianza mwaka 2013. Ndipo tulipoanza kutoa mikopo ya nyumba, na hii ilitokana na kuona mahitaji makubwa ya nyumba ambayo yalikuwepo sokoni na yapo mpaka sasa. Na baada ya kuanzisha hiyo huduma, kwa kweli benki yetu imejitahidi kuisambaza kwenye matawi yote yaliyoko katika nchi yetu. Katika matawi yetu hayo yote yamewezeshwa kutoa huduma ya mikopo ya nyumba. Na tunashukuru kwamba kasi ya ukuaji wa hiyo mikopo inaridhisha, japo hatujafikia kiwango ambacho tunakihitaji. Lakini kwa kweli kwa ujumla wake maendeleo na ukuaji wa mikopo ya nyumba ni mzuri katika benki yetu, na tunazidi kujipanga kupanua na kufanya vizuri zaidi. Nikija kwenye upande wa mahusiano yaliyopo kati ya benki yetu na TMRC, ni mahusiano makubwa sana. Kwanza ifahamike kwamba CRDB ni wanahisa wa TMRC na ni wanahisa ambao tulijiunga wakati inaanzishwa kabisa TMRC, na zaidi ya yote tumekuwa tuna vitu vingi ambavyo tunanufaika kutoka TMRC, ikiwemo kupewa mikopo ambayo naweza kusema kwa kweli ina masharti nafuu na inatuwezesha sisi kutoa mikopo ya nyumba kwa muda mrefu. Lakini pia kupitia TMRC tumekuwa tukipata wasaha wa kujifunza vitu mbalimbali kutokana hasa na zile washa ambazo huwa wanaziandaa na zinajumuisha mabenki mbalimbali ambayo yanatoa mikopo ya nyumba. Kupitia hayo makongamano tumekuwa na fursa nzuri ya kujifunza hata kutoka kwa wenzetu, kwa maana ya mabenki mengine namna yanavyotoa huduma za mikopo ya nyumba. Kwa hiyo TMRC inaweza kusema kwamba ni mdau muhimu na ni mdau ambao kama benki tunamtegemea sana katika ukuzaji na upanuaji wa huduma yetu ya mikopo ya nyumba.